Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Asamba, Attorney General, Bunge la Mwananchi Kenya. Nataka kuzungumzia mambo ya hawa Somali kuchezea bendera yetu ya Kenya. Ni jambo la huzuni zaidi na jambo la kusikitisha sana kuona ya kwamba tunadharauliwa kiwango hicho. Nataka niambie Wasomali na watu wengine ambao wanaishi Kenya. Nataka kuambia kwamba mmetuzoea. Kwa sababu mmeona kwamba Kenya ni nchi ambayo inakaribia tu wageni wenye mnataka. Tunakaribisha wageni wenye tunataka. Sasa mmeanza kutuzoea. Wacha niseme hivi kuhusu bendera yetu. My friend, kama wewe ni Msomali na uko Kenya, ujipange kurudi kwenu. Hiyo tu ndio naweza sema ya kwanza. Kwa sababu gani? Our national flag is a symbol of national unity. And when you disrespect our flag, you are disrespecting our national unity. You are not only respecting the flag, but you are disrespecting all Kenyans, including leaders, church elders, and all other citizens. Kwa hiyo mimi nataka niambie wale ambao ni jamii ya Wasomali, I don't think if at this particular moment we are going to entertain or tolerate any kind of any indiscipline on our national unity. Hata ile msamaha yenu ambayo mmetuomba, I don't think that inatakana mtuombe msamaha kwa njia hiyo, kwa sababu huwezi dharau bendera ya nchi ingine jinsi vile mmedharau bendera yetu. Ni kwa sababu gani? Mimi nashangaa ni kwa nini wa Somali hamupendwi katika nchi zingine. You are very indisciplined. I think ndio maana hata hakuna nchi inawakubali. Sisi tumewahurumia, tumewaweka mahali hapa, tunaishi na nyinyi kama mandugu, tunaishi na nyinyi kama wanadada, lakini sasa mumeanza kutoa your true colors. Tunajua ya kwamba tukiendelea kukaa na nyinyi, kumbe hiyo ndio true colors zenu. Na unajua you are provoking us. And one day in this country there will be xenophobia. If you will not be careful, there will be xenophobia in this country and you will be the first target. Kwa sababu we are now getting tired with the foreigners. Foreigners wanakaa tu hapa na sisi. In fact, they are benefiting more than we do. Lakini sasa you are now becoming worse. Yani ni kama sasa ati mko tu kwenu. Nyinyi bendera yenu hata sisi hatuwezi kuidharau. Nyinyi mnachukua aje bendera yetu ya Kenya ambayo ikipandishwa juu tunaimba wimbo ya kitaifa, nyinyi mnaenda kuifanyia madharau kama hiyo? In fact, Wasomali inatakana wabaniwe Kenya hii. Tunaweza declare kwamba Wasomali wabaniwe Kenya hii kufanya any activity. Tuanze na hiyo kwanza. Wasipatikane in any sporting activity in this country. That is number one. And the Minister of Interior, you must take this seriously. Kwamba Wasomali hata kama wako na klabu yao mahali popote wasipewe nafasi ya kucheza for a period of time. If the Minister of Interior, kama kuna matatu inabeba watu na wafanye tu some sort of indiscipline on the road, huwa wanabaniwa kama miezi 3 kama hiyo matatu isiende kwa barabara. Sisi tumeona kwamba hao foreigners wameweza kutudharau, wametudhalalisha kulingana na venye walifanya. Nataka wabaniwe, wasipatikane mahali popote wakicheza ama wakifanya anything in public. Wachezee kwa manyumba zao, ama wakitaka kucheza warudi Somalia kuchezea huko. Tumewapatia nafasi, mmejenga hapa Kenya, mmejenga Eastleigh, mmejenga Nasra, mmejenga Sosian, mmejenga na tunawaheshimu. Na mkitaka hizo mijengo mziache hapa muende, hatuko simple venye mnafikiria. Tunaweza wa attract mkuje muinvest, then mtarudi kwenu, mtawacha hizi investments hapa. Because we can also invest. Msifikirie ati Kenyans cannot invest. You are calling yourself the biggest investors, but you are disrespecting our country, you are disrespecting our national unity, you are disrespecting our leaders, you are disrespecting our citizens in this country. Hata mtoto mdogo akizaliwa hapa Kenya anajua kwamba bendera ya Kenya inatakana iheshimiwe. Mimi, I'm not blaming those two boys. I am blaming Somalis as a whole. Hata wazee wa Somali mwende mkae chini mkuje kutoa msamaha, itabidi hiyo msamaha yenu muilete na njia ingine. Lakini one day, one time, we shall incite Kenyans against Somalis. If you are not going to take action, immediate action, we are going to incite Kenyans against Somalis because of your disrespect. Tumekaa na nyinyi muda mrefu, lakini mmetuzoea sana.